Bana, nimekutana naye hapa mzee wa Friji Bovu, tumekuja kupiga story mbili tatu. Ni story gani hizo? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa na pungufu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika kiwandani na shilingi 22,000 tu unapata bati original yenye warranty ya miaka 10. Rangi utachagua wewe, lakini pia utasema tukupe bati gani kwa hiyo 22,000 yako. Nataka migongo midogo ama migongo mipana. Piga simu nambari ambayo umepata kuiona hapo ili mambo yawe mwake mwake. Friji Bovu, kwa vizuri bro?
Niko vizuri sana.
Uzima upo na haulalamiki.
I say nashukuru Mungu silalamiki, uzima upo, si jambo, Mungu amenijalia, naiona leo Septemba 1 na furahia maisha.
Ndio.
Leta maneno.
Na mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Lalamiki eh? Nashukuru Mungu.
Kabisa.
Familia iko vizuri. Mungu amekujalia.
Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana, mimi nataka tupige story kidogo. Mashindano yanakwenda kuanza, lakini tukitazama timu zetu mbili zinazotuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa hasa ligi ya mabingwa Afrika ni mnyama mkali Simba na Yanga Afrika. Leo tuwatazame Young Africans kwenye anga za kimataifa, kwenye kupandisha ubora wa viwango barani Afrika. Ukitazama usajili huu wa Yanga ambao kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukipambwa kweli kweli kwenye media mbalimbali, lakini mbali na kupambwa umekuwa ni uchambuzi ambao unaonekana kama kuna kitu. Mpaka sasa wachezaji wao wa kimataifa wanne kati ya sita walioingia kwenye dirisha kubwa wameitwa kwenye timu zao za taifa. Je, usajili huu unauona kwenda kuiongezea thamani Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa na kupandisha viwango vya ubora na wao waingie kwenye ile top 10?
Kweli Yanga amesajili bwana. Yaani unajua ukisikiliza watu wanaongea wanaweza kawa wanaongea kawaida kawaida.
Yes. Kabisa.
Na mimi sipendi kuongea kawaida kawaida kwa sababu mimi najua vilabu hivi vinataka nini.
Kabisa. Yes.
Young Africans wamefuatilia timu yao na wakaona kwamba kulikuwa kuna haja ya kuongeza baadhi ya wachezaji baadhi ya maeneo ili kufill magepu yale na kufanya vizuri kimataifa.
Okay. Yeah.
Unajua lengo la Yanga kuleta wachezaji wakubwa ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Aibu na fedhea wameichoka. Unajua aibu na fedhea ni kwamba ulienda finali, ukaenda robo ya CAF Champions League, ukaishia makundi, ukapigwa chepe hapo kati chembe kidevu lazima ukae.
Ndio. Yeah.
Akaishia makundi, sio? Ile iliwauma sana ile.
Yeah.
Yaani wakati huo mwenzao mnyama anaenda hadi finali ya Confederation, ile iliwachanganya vibaya mno.
Kabisa.
Sasa leo hii wameenda kuleta quality ambazo zitawafanya vizuri zaidi kimataifa, zitawasogeza katika maeneo wanayotaka.
Okay.
Fahamu ya kwamba mpango kwenye hatua za awali kabisa wanaenda kule Angola, watoka hapo wanatakiwa wapambane, waanze kusogea sogea, watoke makundi, waende robo, waende nusu, waende finali.
Yeah.
Sasa maeneo yote hayo ukiangalia wameleta wachezaji ambao wana huo ubora wa kwenda kufanya competition ikawa kubwa zaidi.
Yes.
Ni usajili mkubwa kwa sababu angalia kuanzia eneo lao la kiungo, kwa sababu eneo la mabeki amemwongeza tu Shabalala Mohamed Hussein upande ule wa kushoto pamoja na Asing, Frank Asing kutokea pale Singida Black Stars.
Yeah.
Lakini ukiangalia eneo lao la kiungo pale juu ameondoka Khalid Aucho Godfather, mwamba huyo mtu kabisa, kaondoka pale daktari wa mpira, lakini ameletwa Musa Bala Conte, nyota ambaye alifanya vizuri na CS Sfaxien ya pale Tunisia, lakini pia na timu ya taifa ya pale ya Guinea.
Yeah.
Kwa hiyo utaona wamekata mti wakapanda mti, sio unaelewa eh?
Kabisa.
Lakini ukiangalia katika eneo la juu pale unapata watu kweli kweli pale. Sasa wanaanza kupata watu ambao wameingia. Lassine Kouma, huyu ni MVP wa msimu uliopita wa ligi ya pale kwao na alifanya vizuri kweli kweli kule, ilikuwa ni Mali pale timu huko ambako walitoka pia kina Djigui Diarra, unaelewa?
Ndio. Yes.
Lassine Kouma, one of the best, ni left footer magician. Ni namba 10 ambaye anaweza akapiga kutumia mguu wake wa kushoto kwa ufasaha, piga sana pasi, penetration passes, anaweza akapiga mipira ikafika na akafunga pia. So kwangu mimi ni sajili bora, lakini pia kuna mchezaji hajaimbwa anaitwa Mohamed Doumbia. Huyu ni mchezaji ambaye hajaimbwa kabisa, mpaka watu wanajiuliza yupo kweli? Sasa wamekuja kumuona kwenye mechi moja tu pale dhidi ya Rayon Sports, wakasema Azizi Ki alikuwa anachelewesha watu.
Yeah. Hii ni mashine.
Mohamed Doumbia amekuja kuwasaulisha mambo ya Stephane Aziz Ki ndani ya muda mfupi tu, na hapo bado ligi haijaanza, na ni usajili ambao hujaimbwa.
Okay. Yeah.
So kwangu mimi Yanga amezingatia sana katika eneo la usajili na wana watu wazuri sana katika eneo la scouting. Sababu kama unampata mtu kama Mohamed Doumbia ambaye hajacheza almost karibia muda fulani kwenye timu zake alikotoka, anakuja hapa anaanza kuonyesha, je, akipata game time ya kutosha, na huyu kocha wa viungo aliompata ni kocha anawapa watu headache kweli kweli.
Yeah.
Kocha wachezaji hawapumziki, hawapumui.
Yeah.
Dennis Nkane hadi anaomba likizo. Anakimbizwa, anabaki nyuma nyuma mwisho mwisho, yule kocha sio mchezo.
Yeah.
Alafu angalia pale una Celestin Ecua, nyota ambaye alifanya vizuri akiwa pale Zoman, lakini alifanya vizuri akiwa pale katika timu ya ASEC Mimosas. Msimu jana amecontribute magoli ya kutosha. Wanaye pale. Unaelewa? Alafu huyo Ecua anaweza kucheza eneo la fullback, anaweza kucheza right wing, left wing, namba 10, namba 9, zote anaweza kazima.
Yes, nakupata vizuri.
Anaweza akashindwa kufunga hadi Boboeli. Unatia Ecua, unaweka namba 9 akakupa kile ambacho unakuwa unakihitaji.
Unakihitaji, yes.
Kule una Pacome Zouzoua, kule una Max Nzengeli, kule una Celestin Ecua, una watu. Yani timu ya Yanga imekamilika kweli kweli. Alafu ukiangalia mbele una Andy Boboeli na ile inafunga pia. Anajua kufunga kweli kweli huyo. Kwa Yanga wameboresha kikosi cha kuchukua mataji ya nyumbani, lakini pia kwenda kufanya zaidi kimataifa, na kwa hiki ambacho wamekifanya ninaona na kocha wa viungo kazi aliyoifanya.
Okay.
Unajua kocha wa viungo anasema ana asilimia 60 mpaka sasa hivi mazoezi tu aliyowapa wachezaji wa Yanga, lakini bado kuna asilimia zingine kama 40 bado hazijaguswa.
40 hivi.
Lakini ukiwauliza wachezaji wa Yanga wanaambia no, atatuua. Atatuua. Kwa maana kocha mkuu sasa yeye anapelekewa wachezaji wakiwa tayari wamekwiva, wako sawa, yeye anaenda kuinject sasa mifumo na philosophy bana, yeye pattern tunazitengeneza sasa hivi rhythm kwamba bwana wewe ukikaa na Balakoto ukicheza na muda, Balakoto ukicheza na Duke Abuya, Balakoto ukicheza na nani mwingine pale eneo lile, wale watoto kina Ninju kina nini wako pale, sio elewa eh.
Ndio. Wale watoto kutokea Zanzibar pia kuna viungo bwana, kina Ninju, yes.
Kwa hiyo unaona kazi hizi zinafanyika pale juu, ndo hapo kuna watu wanapambania pale, kuna huyu Mohamed Doumbia, kuna Lassine Kouma, utajua unaanza na nani. So kwangu mimi Young Africans wameleta kikosi cha bandika bandua, kikosi ambacho unakata mtu unapanda mti, kikosi ambacho hata timu za kutokea Afrika Kaskazini zikija vibaya vibaya msimu hii inatikiswa tu, msimu huu inatikiswa tu.
Okay.
Watu wa Mtwara wasema simu hii ndio msimu huu wanatikiswa tu kwa sababu timu wameitengeneza na timu wanayo.
Okay. Bana, kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yako ama kwa minajili hiyo, Young Africans msimu ukigeuka tunaweza tukaiona kwenye 10 bora viwango vya ubora Afrika, kwa sababu pia kuna watu kwenye ile top 10 ya vilabu bora Afrika hawako kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Kwa hiyo Young Africans kama atapambana na kufika mbali na hiki kikosi ambacho amekisajili, huenda tukaona akapenya kwenye ile top 10.
Yes, na ni kitu cha aibu kwa klabu kongwe kama Yanga inajivunia mataji 30 ya ligi alafu hauko top 10.
Yes.
Lakini angalia katika misimu mitatu hadi minne namna ambavyo wamejaribu kupambana wakakusanya hizo points.
Yeah.
Wana points nzuri tu ambazo zinaweza kawafanya wakaongeza, kwa sababu akifika robo finali Young Africans anasogea sio tu top 10, anaenda hadi nafasi ya 8 huko, kama kuna baadhi ya timu zitazingua, kama kuna baadhi ya timu zitafanya vibaya, hata nafasi ya 5 anaweza kaenda, kwa sababu kama unakumbuka kwamba msimu tu ulioisha Young Africans kama angefanikiwa kumpiga MC Alger alikuwa anaenda nafasi ya 5.
Yeah. Yes. Okay. Yes. Alikuwa anaingia kwenye nafasi ya 5.
Yes, lakini nafasi ya 5 alikosa mara baada ya kushindwa kufanya vizuri pale. Simba ndo anakuja kuingia pale. Kwa hiyo Yanga alikuwa na access kubwa sana ya kufanikiwa kwa sababu alikuwa anashiriki CAF Champions League, Simba alikuwa anashiriki Confederation. Kwa sababu Simba alikuwa anashiriki Champions League. Simba kwa hiyo finali aliyofika. Leo Simba tungezungumzia nafasi ya pili ya tatu kama angefika finali. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans wanatengeneza timu ambayo inaenda kuwa na ushindani, timu ambayo inaweza kurejesha heshima, kwa maana itakuwa kwenye top 10 na wanaweza wakafanya makubwa robo finali, wanaweza wakafika nusu finali, wanaweza wakafika endapo kama kocha anaweza akafanya, kwa sababu sasa hivi sasa tunamwangalia kocha. Kocha ni kijana mdogo yule.
Yes.
Kocha mpya anapewa timu kubwa kama ile, anaweza akahandle hizo pressure.
Yeah.
Alafu bahati nzuri ni kocha ambaye hapendi kuongea.
Okay.
Kocha yuko very much serious. Kwa hiyo tusubiri kuona Yanga watafanya nini. Lakini mimi na wish kuona timu zetu zinafanya vizuri zaidi kimataifa ili tuendelee kutengeneza heshima. So unaenda Misri, unaenda Morocco, unaenda South Africa. Simba ndo anazungumzwa huko, Yanga hazungumzwi. Ukija huko nyumbani Yanga Afrika. Kimataifa Yanga shughuli mafi shughuli, hamna shughuli. Ilikuwa sio sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, ni FRIJI BOVU huyo umepata kusikia akizungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Cisco, lakini nikwambie tu ya kwamba wewe ambao una sherehe yako pia unaweza kuweka booking yako mapema ili tuje tulifanye jambo lako liwe jambo. Namba yangu ya simu ni ile ile, bado sijabadili, ni 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Piga ili tuje tuashe jambo lako liwe jambo kweli kweli. Unahitaji MC, unahitaji muziki, unahitaji picha pamoja na video, unataka pia gari kwa ajili ya maharusi, vyote hivyo vinapatikana kwa gharama nafuu mno. Itoshe kusema wailalika maasalam.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.